Wataita ni mojawapo ya jamii ya Wabantu hapa nchini wakiaminika kutokea rasmi katika maeneo ya Afrika ya Kati na kupitia Tanzania kabla ya kuelekea kaunti ya Taita Taveta. Hapa lugha yao ikiwa ni Kidawida, Kitaita na pia Kiswahili, wengi wao wakiwa Wakristo na Waislamu. Ukulima wa mahindi, mihogo, viazi vitamu, ndizi ndiyo kitega uchumi katika hali yao ya kila siku, hapa wakipata chakula na pia kuuza kwa ajili ya kupata pesa za kufadhili shughuli tofauti. Ingawa kwa sasa haya yamebadilika, wengi wao wakijihusisha na shughuli zingine.
Osha, nikishaosha naweka kwa jiko, alafu nawekelea kwa ile mawe, natia maji, natia kunde zangu. Sasa nikuchochea moto sasa, songeza kuni sasa, songeza kuni mpaka nikiona nitaangalia kama imeanza kunini kuiva kidogo.
Baraza la wazee liliongoza koo tofauti za Wataita, majukumu yao yakiwa ni kutatua mizozo ya kifamilia, ndoa na pia ardhi, wanaume wakipewa majukumu ya kuzilinda familia zao nyumbani kama ishara ya uongozi mwema. Katika siasa za hapa nchini, kabila hili limetoa viongozi wakiwemo Granton Samboja na gavana wa sasa Andrew Mwadime.
Gideon, tingisa tingisa ya Gideon, tingisa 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 tingisa.
Katika mila zao za upashaji wa tohara kulikuwa na hata kwa sasa kunafanyika, watoto wao wa kiume walio na umri wa miaka 12 wakipashwa tohara na baadaye kutengwa kwa ajili ya kupewa mafunzo, siri na majukumu yao katika jamii, hivyo wakiwaga ujana na kuingia utu uzima. Wengi wao walijihusisha na burudani na tamasha za aina tofauti, Mwazindika ikiwa tamasha ya kufurahia maisha ya kila siku na pia kufukuza mapepo katika maeneo yao, ndoa ikiwa nguzo muhimu kwa wanaume na wanawake kutambulika na kuheshimika, hapa wakiruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja na kuwa na familia kubwa, ingawa kwa sasa hili limepungua. Katika ujenzi wao, nyumba zao hujengwa kwa kujumuisha miti iliyokauka, matope na kuezekwa kwa matawi ya minazi ama nyasi zilizokauka. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.